Na timu ya Executive Protection Unit ya humu nchini ilichukua muda usiozidi dakika 3 kupambana na vizuizi vinane kwenye siku ya tatu ya mashindano ya UAE SWAT Challenge mwaka 2026 jijini Dubai.
Timu hiyo ya maafisa watano ilichukua muda wa dakika 2 na sekunde 43.04 kukamilisha mapambano matatu ya leo, ambapo ilishinda wakinzani wake wengi ambao walihitaji muda zaidi ya dakika 3.5 kufika utepeni.
Baada ya kujipatia ujuzi wa uokoaji wa mateka kutoka kwa siku mbili za mwanzo za mashindano ya UAE SWAT Challenge, siku ya tatu ilikuwa na mapambano tofauti, huku timu ya Kenya Executive Protection Unit pia ikikamilisha mapambano yao chini ya muda wa dakika 3. Timu hiyo iliandikisha muda bora ukilinganishwa na wakinzani wake wakiwemo wenyeji Ras Al Khaimah Police ambao walikamilisha mapambano yao kwa muda wa zaidi ya dakika 5 na Renea ya Albania iliyotumia muda wa dakika 3.5 kufika utepeni. Timu ya Royal Thai Police ilikuwa miongoni mwa timu zilizokuwa na kasi zaidi kwenye siku ya tatu ambapo ilikamilisha mapambano yao kwa muda wa dakika 2 na sekunde 20.20, sekunde 23 mbele ya timu ya Kenya. Wakati huo huo, mchezaji wa ulengaji shabaha mashuhuri humu nchini Master Ibrahim Ndung'u ameteuliwa kuwa mwanachama wa bodi ya utoaji leseni za umiliki wa bunduki kwa kipindi cha miaka 3. Ndung'u wa kilabu cha ulengaji shabaha cha Bamburi aliteuliwa na waziri wa masuala ya ndani na usimamizi wa kitaifa Onesmus Kipchumba Murkomen. Uteuzi wake unajiri baada ya kufuzu kuingia kiwango cha A akiwa ni Mkenya wa kwanza kufikia kiwango hicho kwenye uorodheshaji wa shirikisho la kimataifa la ulengaji shabaha IPSC. Ndung'u anajiandaa kuwakilisha Kenya kwenye mashindano ya wazi ya bara Ulaya mwezi Mei na pia mashindano ya bara Ulaya mwezi Juni mwaka huu.